Nimeambiwa kuna mtu anataka ampe Yesu maisha. Naambia yuko pale nyuma, unaweza ukakimbia haraka. Haushirikiani na mtu kuokoa watu, unaokoa wewe mwenyewe. Ndiposa Bwana tunasema asante kwa vile ambavyo tumeona wema wako na ukuu wako ambao unaendelea kujidhihirisha mahali hapa. Ninakushukuru Bwana katika jina la Yesu. Ninaomba Mungu yule wa kwanza na huyu pia na wengine wengi walioko huko ambao wanatamani kuyatoa maisha yao kwako Yesu, kawafiche kwa damu ya Yesu, yule adui asipate nafasi juu yao. Saidie Mungu, saidie mwaminifu, katika jina la Yesu, amen. Omba utaomba na mimi kabla ya mengi, maana ninajua Roho wa Mungu amesema na wewe toka huko. Sema, Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
ninakushukuru kunileta mahali hapa.
ninakushukuru kunileta mahali hapa.
Ninaomba Yesu, okoa maisha yangu,
Naomba Yesu, okoa maisha yangu,
unisamehe dhambi zangu zote ninazozijua na nisizozijua, kwa jina la Yesu ninakushukuru.
unisamehe dhambi zangu zote ninazozijua na nisizozijua, kwa jina la Yesu ninakushukuru.
Naomba unifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Naomba unifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Katika jina la Yesu nimeomba,
Katika jina la Yesu nimeomba, amen.
amen. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa kijana huyu ambaye amekuja kwa neno lake la kutamka wokovu. Na mimi kwa mamlaka ya jina la Yesu ninatamka uponyaji katika mambo yake yote. Roho za giza zilizomkalia hapo kabla, roho za mizimu na mababu, roho zote zilizotesa maisha yake hapo kabla, zilizopata nafasi kwa kuwa hakujua Mungu, ninazikemea sahihi kwa jina Yesu. Roho za mapepo, roho za giza, shetani toka kuzimu, toka ndani yake kwa jina Yesu. Achilia moto wa Roho Mtakatifu ndani yake, kuanzia unyayo hata kuanzia utosi hata unyayo, kamtakase na kumponya kwa jina Yesu. Amen. Sasa ninatamani kusikia na kanisa lisikie kitu gani kimekusukuma kusema unaokoka.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Tambulishe jina lako, unatoka wapi, pengine tunajua unafanya shughuli gani wapi.
Kwa jina naitwa Chance Sanga, nimetokea wilaya ya Busokelo Tukuyu, wilaya ya Rungwe, kijiji cha Rwangwa. Sasa nimekuja hapa mjini na kama siku 5 hivi. Sasa nimekuja hapa mjini, nilikuwa natamani ninapopita hivi kwamba niende nikasali kanisa hili. Mimi nasali, nilikuwa nasali zamani KKT. Sasa nikaona ngoja niwe nasali hapa. Sasa nimetoka hapo juu nilikuwa nashuka. Leo ni siku yangu ya kuzaliwa. Sasa nikashangaa na nimetoka na kuna mtu alikuwa ananiita, tulikuwa tunafanya wote kazi. Akasema njoo, nilikuwa nakimbia. Sasa nikashangaa tu ghafla kizunguzungu kimenishika. Mimi nilipanga niwahi kanisani leo, lakini bahati mbaya kuna mzee wetu amefariki. Kwa hiyo nikaenda kule wapi kule hospitali fulani ya mkoa kunaitwaje sijui nimesahau. Kule Uhindini kule mbele. Kaya kanda sijui huko. Huko. Sasa ndio maana nikaona nimewambia waumini baadhi, nasema nakuja ngoja nile mara moja nakuja, nikaona nimechelewa. Sasa ndo
Unakaa wapi?
nimepanga hapo hapo VETA.
Kuna mtu unafahamiana naye hapa?
Simjui mtu yoyote. Ila niliwaomba tu watu kwamba nitakuja niende nikae, maana nimesukuma kuja hapo kwamba nije nisali.
Ninakukaribisha. Lakini Yesu hayuko tofauti ulikokuwa unasali na hapa. Tofauti kubwa itakuwa ni ndani yako. Pokea Yesu, tubu dhambi zako, acha njia zako mbaya.
Ndio shauku yetu kubwa, kuona mabadiliko ya rohoni ya mtu, sio watu tu kujiunga, lakini watu wanaookolewa maisha yao. Mungu akusaidie.
Ya kundi hili kama Mungu anavyosema, watakao nikiri mbele za watu na mimi nitawakiri mbele za Baba. Kijana, ubarikiwe sana. Tena usimame, usimame mwanangu, asiweko mtu wa kusema wewe unapoteza muda bure. Usimame tena, usimame. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Nafikiri baada ya ibada tutaonana naye kumuhusia mengi. Amen. Yangu kwako
Natoa maisha yangu kwako, uwe Bwana
uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
na Mwokozi wa maisha yangu.
Naomba unisamehe dhambi zangu zote,
Naomba unisamehe dhambi zako zote,
unifute jina langu
unifute jina langu
kwenye kitabu cha hukumu,
kitabu cha hukumu,
andika jina langu
andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
kwenye kitabu cha uzima. Ninakushukuru Yesu kwa kuwa umesamehe dhambi na umenisamehe.
Nakushukuru Yesu kwa kuwa samehe Bwana, naomba nisamehe.
Asante, nashukuru Baba, katika jina la Yesu.
Asante.
Mungu uokoaye na kuponya watu, asante kwa ajili ya mguso wako kwa ajili yake. Roho Mtakatifu, shuka ndani yake sasa kumsaidia katika jina la Yesu. Kila kifungo, roho zote za giza, roho zote za mapepo, vifungo vya aina yote, toka kwa jina la Yesu. Toka, achia maisha yake. Roho za kuzimu achia, kila vifungo achia kwa jina la Yesu. Toka, toka, achia, toka, achia. Out in the name of Jesus. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kila vifungo. Huyu ni mtoto wa Mungu. Kila mafungo, roho za giza, mapepo, roho za majini, toka achia, toka achia, toka achia ndani yake kwa jina la Yesu. Toka, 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 achia kwa jina la Yesu. Kila roho zote za uharibifu, roho za kuzimu, vifungo vya kutumikisha kuzimu, kwa jina la Yesu, achia maisha yake kuanzia leo katika jina la Yesu. Jesus, my God. Asante Roho Mtakatifu, ongeza nguvu zako, mponye na kumsaidia katika jina la Yesu. Amen. Hebu simama. Remanese kapaya se. Jesus my God. Roho Mtakatifu Bwana, shuka ndani yake kama moto, kubadilisha historia ya maisha yake kutoka uchafu wa kiroho na kumsafisha kwa damu ya Yesu. Kila utawala uliomtumikisha hapo kabla, Roho Mtakatifu kumsaidia kuanzia leo, badilisha historia ya maisha yake kwa jina la Yesu. Uwe mzima kuanzia leo katika jina la Yesu. Sante Roho Mungu uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Mungu akusaidie. Leo ulipomkiri Yesu, Yesu ameingia ndani ya maisha yako. Unachopaswa kufanya ili Yesu afanye kazi ndani ya maisha yako, unapaswa kuishi maisha Ya kumfuata Kristo. Mungu akusaidie. Na taenda nyumbani, hata nywele utanyoa vizuri. Najua mimi nakataaga denge. Nimegombana sana na akina Gray na akina Lugano. Utasikia, kwani baba, kwani shida gani tu hivi? Ambia hapana. Huwezi ukatoka kwenye nyumba hii unyoe denge. Na hivyo denge mimi naonaga kama mtu hajaokoka. Sasa wewe mtumishi wa Mungu, najua hukuokoka. Sasa umeokoka, utanyoa vizuri,